Natamani niwe na jicho la tatu nione.
Oa. Tukague hilo tambo mwanangu, tujue tunafanyaje.
Kwa kitambaa mbona liko fresh tu babu yangu, lipo good, halina shida yote mwanangu ili hapa. iPhone
Baridi sasa shingapi tukauze?
ili kimazingira mwanangu nikalikagua ili leo mwanangu, sababu halina crack hiyo. Si unajua crack ya hapa ni ndogo, hapa liko 200.
Mbili.
Eh, hizo.
Nakubali mwanangu hizo. Gawie mimi nikauze sasa. Afue nisikilizie nikuletee sasa.
Ah. Leo. Yaani wewe leo ulete mimi michezo ya kileo, au sio? Uchukue itambo ukauze huko dakika mwisho kimbie nao upotee. Au sio kama jina lako?
Sio michezo ya kileo mwanangu, wewe mwanangu, afu mimi siwezi kukudhulumu.
Eh. Ah, kudadeki.
Sasa sikia. Sikiza sasa. Wewe juzi kati mwenyewe tumepiga tambo pale umeenda kuuza wewe. Hujanipa hata shilingi 100. Mimi hapo nikiuza tu 2000 mwanangu nakuletea. Eh?
2000.
2000 inakutosha nini? Wewe mbona juzi hata jelo yenyewe hujanipa. Umenikazia. Nipe tambo mimi nikauze mwanangu.
Sikiza ngombe kitu kimoja. Sichukue sababu mimi nimekanyaga mitaani kote huko. Kama nikipita kila sehemu leo wanted nitakamatwa nashindwa kuuza ili tambo. Mimi na wanangu japo Kariakoo je. Naweza nikapiga simu akaja hapa akachukua imali akatulia hela tukaishi bila kuungwa mguu kwenda huko. Mimi nakwambia ukweli. Hapo lipo shemeji yako yenyewe hajui atakula nini sasa.
Mimi afu hizo mambo ya mashemeji mimi ndo sitaki. Hii hela mzee. Wewe nipe mimi nikauze. Mimi mwenyewe na mwanangu asubuhi tu kanitimbia mtaani. Anataka tambo ni tushachekecha hapo mwanangu, wewe nipe mimi nikamsukumie. Nipe bwana, unashangaa nini wewe?
Wasema nini leo? Leo tambaa nenda nalo ujue. Sema dakika ya mwisho michezo sikuleta miganja 2000 sitaki mimi na familia ujue. Mtoto wako anakuja yule pale mwanetu.
Mona, tatizo lako unapenda kunihukumu sana. Kila wakati unaniona kuwa mimi ni mkosaji. Hatakiwi kuishi hivyo. Mtaa mzima unaangalia drama zetu. Kila muda Bella Bella, mimi na Bella. Mimi siwezi nikakusaliti wewe kwa Bella. Tawezaje kutumia perfume ya Bella?
Unadhani kwamba sina pa kwenda? Ndio maana unanifanyia upuuzi. Yaani unaenda kwa Bella, unakuja unanukia marashi yake, alafu unataka kuniona mimi mtoto. Si ndio hivyo?
Mbona mimi sijatumia perfume ya Bella? Wewe unajua kabisa maisha ya Bella yalivyo.
Basi.
Bella ni kunguru. Kila mzoga wa kwake. Mimi sijipendi. Niende kwa Bella ili kufuata nini?
Afu mwanaume ni mnafiki. Bella ni kunguru. Wewe unaendaje kulala na kunguru? Wewe unaenda kulala na kunguru afu unasema Bella ni kunguru. Usinifanye mimi mtoto. Aya, naomba uniambie ukweli. Yale marashi ulipata wapi?
Mbona unashindwa kunielewa? Unajua mwanaume hata kama anakupenda vipi, anaweza akajilinda kwa kuheshimu sana, ila kuna baadhi ya mitego hawezi kuruka hata iweje. Ndio maana hata Samson alipoteza nguvu zake kwa Delila. Ushujaa wake, umahiri wake wote si kitu mbele ya mwanamke.
Kwa unachotaka kusema ni kipi?
Kila unachokifanya lazima ufikirie. Sirudii maneno, sipendi kurudia, ila ulikosea kumpa Bella funguo za hapa nyumbani.
Hivi unajua mwanaume una akili. Kwa hiyo mimi kukutambulisha kama Bella ni rafiki yangu ndio ilikuwa kosa langu, si ndio hivyo? Naona unataka iendelee kuwa mwendelezo, si ndio hivyo?
Sikia Mona, sikia, mimi nakupenda wewe na siwezi kukuacha hata iweje. Nakupenda wewe pamoja na hiyo mimba yako.
Ah.
Hodi hodi. Habari za hapa mamae? Nafahamu lazima uwe hivyo, na ndio maana nimekuja hapa si kama mjumbe, nimekuja hapa kama raia wa kawaida tu kwa ajili ya kutaka suluhisho mimi na wewe, ili tuweze kuliweka sawa jambo hili. Sio wewe tu, mtu yoyote yule lazima ajisikie uchungu na vibaya. Tutafanzaje sie wakati vijana wameshaamua kutuvua nguo?
Sasa ni mimi na wewe kukubali kwamba je, tuendelee kubaki bila nguo tupo wazi au tujistiri? Maana muungwana akivuliwa nguo uchutama simami. Ndio nimekuja hapa kutaka radhi ili tujue tunalifanzaje jambo hili. Watoto washanya viganja, tutakuwa tuvioshe tena, tukivikata tutawafanya ulema.
Yaani umetoka kwako mguu mosi mguu pili unakuja nyumbani kwangu kutaka yaishe.
Ehe.
Sikia nikwambie bwana wewe. Haya mambo hayawezi yakaishia nyumbani. Mdogo wangu hawezi akabakwa nikakaa nikalifumbia macho hili swala. Sheria lazima ifate mkondo wake. Na ndio maana mtoto wako amerisi tabia zako, kutwa kutongoza wake za watu mtaani, huna haya wala huoni vibaya. Haya mambo hayawezi kuisha hapa. Kama ndio umetoka huko ukaja hapa ukajua haya mambo yataisha, siwezi kuyamaliza abadan.
Sasa wewe si mke wa mtu pia wewe nimekutongoza? Sasa hapa tufanye kitu kimoja. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kutaka radhi juu ya kile kilichotokea. Haya mambo mengine haya sio muda wake, ikifikia muda wake tutalizungumza. Eh? Mimi nafahamu ya kwamba wewe mwenyewe pia mzuri na unastahili kuwa na mtu sahihi tena kama mie, lakini kwa muda huu sio muda wake. Huu ni muda sahihi wa kutafuta suluhisho juu ya kilichofanyika.
Nisikie wewe mjumbe, sijui unanielewa vizuri. Unajua unanipotezea muda eh? Nimesema haya mambo hayawezi yakaishia nyumbani. Nataka nionyeshe mfano ili kusudi hawa watu wengine watakaofanyiwa unyama wafate mfano wangu. Hili swala haliwezi kuisha hapa.
Alafu nyinyi wanawake mmejaliwa upendo na unyenyekevu, na ndio maana Mungu akabariki kizazi katika tumbo lenu, maana yake ni uumbaji. Sasa mwanamke gani ambaye atashindwa kulegeza moyo wake kutokana na uumbaji na baraka aliyopewa na Mungu kuhusiana na swala hili kweli?
Kwa hiyo kama sisi wanawake ndo mtukandamize, kwa sababu sisi tuna roho ya huruma, ndo kila siku mwe mnatukandamiza. Hilo swala halipo.
Basi naomba basi unisamehe mimi. Mimi najua kwamba kijana wangu amekosea.
Siwezi, nasemaje? Nisikilize, sijui ndo mjumbe, si ndo mwenyekiti, usitaki kunichanganyia habari. Mdogo wangu hawezi kubakwa akafanyiwa kitendo cha kikatili, alafu mimi nikakaa hapa eti nikakubali haya mambo yaishie hapa. Haya mambo hayawezi kuishia hapa. Nimemaliza, fanya uondoke.
Sasa uenda wapi? Mimi nimekufuata wewe kwa ajili ya kuongea swala la mtoto wetu. Sasa leo hii mnaondoka namna gani? Namna hii unaniacha solemba wakati mimi nimekufuata wewe. Eh? Mpwa wangu umelizua baa sasa hivi linanitesa moyo wangu. Eh? Mbona umekuwa tishio katika huu mtaa, umekuwa mtu wa aibu, wantia aibu kila siku. Eh? Kwa nini haunisikii kila nikizungumza na wewe? Hebu niambie nizungumze na nini ili wewe upate kunisikia, upate kunielewa kwenye masikio yako na kwenye ubongo wako. Wewe unataka kuambiwa na nani tofauti na mimi? Hebu nieleze ili nikamueleze aje akueleze wewe upate tulia. Eh? Unanidhalilisha. Unajua kabisa mimi mjomba wako hapa kijijini ndio alwatani, katika mtaa huu mimi ndio alwatani, eh? Ujue kama ni mjumbe, mtawala, mfalme. Unanidhalilisha mjomba. Wataka nini wewe? Wataka nini kwenye moyo wangu wewe upate kuridhika?
Wankoli, sasa nikwambie kitu ujue. Sante moja unakuwa unaongea maneno kibao ambayo hana maana. Umenitoa kule umenileta hapa sijui unaongea kitu gani ambacho mimi sikuelewi. Unaongea vitu ambavyo havina vichwa wala miguu. Unaongea maneno ambayo haeleweki, mada hazieleweki. Shida yako nini ankoli? Eh? Tatizo kubwa nini? Hebu ongea basi nikuelewe.
Kwa hiyo haufahamu mimi namaanisha nini?
Sikuelewi.
Kwa mimi ni mpumbavu, mimi punguani kama wewe, mimi majununu kama wewe. Na kueleza juu ya mambo yako unayoyafanya sio mazuri. Mtaa mzima huo unakusema wewe, mimi kama mzazi naumia. Mtu gani ambaye unakanywa haukanyiki? Unafahamu ya kwamba akanyana mamae asiposikia atakanywa na ulimwengu. Unajua anavyokanya ulimwengu wewe? Eh? Mtu gani umekuwa sikio la kufa usikii dawa?
Kwa hiyo mjomba, sasa hivi wewe unanifundisha mimi maisha, si ndio? Yaani wewe unanifundisha mimi jinsi ya kuishi. Si nikwambie kitu. Mimi sasa hivi nishakuwa mtu mzima. Najua dunia ilivyo, najua wanawake, najua kila kitu.
Shut up! Sogea mimi hivyo wewe. Mimi ninapokuwa naongea, wewe nyamaza kimya. Wewe unajua jinsi gani mimi naumia? Kijiji kizima hiki wanasema mie siwezi kulea mimi. Mimi siwezi kulea. Dada yangu ananiheshimu mimi kama walii wake. Ije kuweje aliyokimya na kidharau mie? Na kueleza unanikebehi, unanidharau, unaona mimi mpumbavu. Mimi si mpumbavu kama unavyofikiria. Na yote ninayoyafanza mimi nafanya kwa kutumia akili na hisia. Lakini wewe unatumia upumbavu na ubongo usio na maarifa. Na kueleza mimi kama mama yako kwa sasa na kukanya, kwa nini ukanyiki? Unaniumiza mimi. Natafakari mengi sana juu yako. Natamani leo hii uwe mtoto mwema, uwe mfano katika wenzio wote.
Uwe mtoto uliosimama katika sirati mustaqima, umenyooka. Leo hii mimi nimekuwa ndio kama kisoteo cha kila maneno yake, kila mwenye matatizo yake, kila mwenye shida zake. Ansema mimi ni mtu wa aina gani? Nakuita pembeni ya mko wangu nikueleze juu ya mambo yako, bado unanijibu dharau, kebei na kashfa. Unadhani nachukuliaje mie? Mimi ni mzazi, unakuja kuzaa na wewe alafu uone unachokija kukizaa kikudharau, jinsi unavyojisikia. Mimi ni wewe, nipo kililai na wewe. Wewe ni mtoto wa dada yangu, lakini naona kama mtoto umetoka kwenye mifupa yangu. Ninapokuwa nakueleza mambo unatakiwa utulie na uweke mazingatio. Jambo lako linanitesa mpaka nagombana na wenyekiti, mpaka nagombana na wabunge na waziri, kwa sababu jambo lako wewe liende sawa. Yaani wewe unakuja kunifanya mimi mpumbavu, punguani, majinuni. Sasa endelea na upumbavu wako, alafu uone mwisho wake.
Na ningekuwa na uwezo isingekubali udhurumu nafsi yangu, moyo ukipenda hatari sana, wala huoni usikila kuambiwa, kumbe
Alo.
Halo,
Wewe unapiga simu saizi ya nini? Watu tumelala.
nataka kuongea na mwenye simu, sio wewe.
Mwenye simu unamjua wewe? Mwenye simu ndo mimi.
Wewe ndo mwenye simu na wewe ndo mwenye simu.
Hivi unajiheshimu kweli Bella? Kwa nini unampigia mwanaume wangu simu saa hizi?
Hebu mpe Kabwela niongee naye, kama hutaki sema.
Kwa hiyo yote unaniambia mimi, si ndio hivyo?
We mjinga nini? Kwanza unachukua simu yako, eh? Hiyo simu ya kwako. Mpe mwenye simu niongee naye.
Wewe Kabwela, mara yako kapige simu huku.
Nani?
Bella.
Sasa kwa nini unapokea simu ya Bella?
Kwa nini nilipokea? Kwa nini sipaswi kupokea simu yako, si ndio hivyo?
Na vitu vingine unajitakia. Wewe ushamwalabisa mtu mshari, shetani lile jini.
Kwa nini apige simu saa hizi usiku?
Tulia basi tupumzike.
Nipumzike. Nina raha gani ya kulala japokuwa nishapokea simu nimetukana? Au ndio mlivyoongeana kule niletee dharau mimi nipigie simu saa hizi usiku ukiwa umelala mimi, si ndio hivyo?
Nisikilize. Unajua Bella amekuwa ni mtu ambaye hapendi mahusiano yetu sisi. Yupo kwa ajili ya kuvuruga tu, yule ni kivuruge. Sasa wewe nawe unaingia kwenye mbinu zake, unapokea simu ili aendelee kukuvuruga akili yako.
Umalaya wako ndio ulikuponza. Endeleeni na umalaya wenu, mtajua wenyewe wewe ni malaya na wewe malaya wako.
Wewe unanidharau. Unanitukana na mimi malaya sasa, si ndio?
Kwa hiyo kama ni malaya usiseme kwamba ni malaya.
Na kwa hiyo mimi ni malaya?
Ndio.
Wewe unajua malaya wewe?
Kwa hiyo unataka kusemaje labda?
Au unazungumza tu malaya? Wewe unajua malaya?
Sikapiga simu, umesikia na maneno anayeniambia au unataka nikuzungumzie maneno anayeniambia?
Wewe imefika hatua unatukana na wewe, si ndio? Eh.
Eh.
Na yule tembea na yule mvuta bangi yule.
Niache bana.
Unakosa heshima, unaniita mimi malaya. Na kwa hiyo mimi ni malaya?
Ndio.
Wewe unajua malaya wewe? Au unazungumza tu malaya? Wewe unajua malaya?
Kama ulifikia stage ya kutembea na Bella rafiki yangu, wewe si malaya?
Eh.
Eh.
Unajua maana ya malaya?
Kwa hiyo unataka tuendelee kugombana, si ndio hivyo?
Anakuuliza unajua maana ya malaya?
Si malaya, wewe unataka kusemaje?
Wewe unafanya nini huku? Umefuata nini hapa?
Nimekufuata wewe Kabwela, tuondoke.
Tuondoke wapi? Bella, sikia. Unajua mimi hapa niko nyumbani. Alafu mbona yuko ndani? Lakini kuta hapa inakuwa sipendezi bwana, nenda.
Siwezi kuondoka Kabwela. Napiga simu yako anapokea Mona, kwa nini ananitukana? Mona ananitukana mimi? Eh?
Sasa kwa nini unapiga simu usiku? Na unajua kabisa mimi niko nyumbani nimelala na Mona. Kwa nini unapiga simu usiku?
Sitaki kujua napiga usiku napiga mchana, mimi simu yako napiga muda wowote. Sasa nimekufuata hapa, mguu wako mguu wangu. Tuondoke. Sitaki kusikia Mona, sitaki kusikia kupiga simu usiku sijui mchana.
Sasa Bella, Bella, mimi naenda kwako kufanya nini? Nenda kwako sasa kufanya nini?
Aha, unaniuliza mimi ndo kufanya nini? Siku zote mimi nikijaga hapa unanifanya nini? Hicho ambacho unataka kunifanya, hicho ndio tunaenda kukifanya mimi na wewe.
Sikia, wewe nenda. Wewe nenda, mimi nitakuja.
Siwezi kwenda. Sasa subiri. Sitaki kwenda. Sasa mimi niingie huko ndani kugombana hicho kibongo chako. Ndani.
Bella.
Sasa mimi utanitafutia matatizo mimi.
Basi tuondoke. Tunaondoka ama tuondoke?
Lakini mbona akijua inakuwaje?
Kabwela.
Usifanye hivyo.
Kabwela mama tuondoke.
Lakini mimi sikai sana.
Haijalishi unakaa sana ukai sana, tuondoke. Tuondoke.
Na ningekuwa na uwezo isingekubali udhurumu nafsi yangu, moyo ukipenda hatari sana.
Jiunge nasi mwananchi, chama chetu kitukufu chenye uchungu na nchi, sera zake ashrafu. Tusiweke ubichi ubichi, tujipange kwenye safu. Samaki angali mbichi, wa mkunja bila hofu.
Mwenyekiti, mimi na mambo mengi sana kuliko unavyotafakari wewe. Mimi unaniita hapa unaniimbia.
Yapata wiki ya pili sasa, tulipokea agizo kutoka serikali kuu kwamba tupeleke majina 20 20 ya watoto mayatima au wanaoishi katika mazingira magumu ili wapewe msaada wa madaftari na uniform. Hapa naona majina ya watu wengine kabisa. Wewe hujaniletea jina hata moja. Mtaani kwako watu hawafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani mimi niache habari za mpwa wangu inaniumiza kichwa muda wote, nina mazonge, usingizi sipati, ni kila sishibi. Nije nikae nitafakari kutizama mtoto yatima aliyofiwa na babaye na mamaye kwa sababu ya daftari la 600 au 700. Wewe mwenyekiti gani akili hauna eh? Watu wanapaswa kusaidiwa ni watu wa kupewa unga na mchele, maharage na sukari. Ala, umekaa daftari la 300 la 400 mpaka 500 umejaza begi zima kwa shilingi 3000. Siwezi fanza jambo kama hilo mimi kama mpwa wangu bado hajapatikana suluhisho.
Mimi nimechaguliwa na wananchi kwa ajili ya maslahi yao, na mimi huyo huyo nikakuteua wewe. Sikushindwa kumteua mtu mwingine.
Sasa uongozi una faida gani kama mpwa wangu anapata shida afu nashindwa kumsaidia?
Hebu nisikilize kwanza. Asiyefundwa na mamaye hufundwa na ulimwengu. Umeshindwa kumsimamia kijana wako, na mimi nilikuagiza nenda katika ile familia kazungumze nao kirafiki. Umekosa ulimi. Mimi nafanyaje? Mimi sina msaada na wewe.
Na mimi sioni haja ya kuendelea kuwa mjumbe katika mtaa huu wala kuwa wewe mwenyekiti wangu. Sioni faida yake kama majambo yangu mimi hayaendi. Sioni sababu ya kuendelea kuwa mjumbe. Baki na mwenyekiti wako.
Nenda zako kauze uduvi.
Potelea mbali. Naenda bwana.
Sasa ndio nini umefanya?
Nimefua.
Kwa nini ufue nguo zangu bila idhini yangu mimi?
Yaani nifue nguo bila idhini yako. Nimemfulia mpenzi wangu, nimeanika nguo juu ya kamba zikauke.
Hii sio sawa. Kwa sababu unajua kabisa mimi ni mume wa mtu mtarajiwa. Umeona leo hii unafua nguo zangu, mbona akipita hapa akaona inakuwaje?
Juzi jana ilikuwa zamu ya Mona, leo ni zamu yangu mimi. Kwa hiyo ukae kwa kutulia kaka. Upo. Ingia ndani kapumzika.
Lakini unajua kabisa mimi niko na mishe zangu sasa hivi, lazima niende kazini, lazima mambo yaende. Nitakaaje hapa muda wote?
Kabwela, kwani kitu gani hapo ambacho kinakucomplain kuhusu hizo nguo? Wewe subiri nguo zikauke, zikikauka utavaa utaenda.
Sea, huu sio ustaarabu. Bwana niache mimi. Huu sio ustaarabu. Sasa hivi mbona akipita hapa akaona nguo zangu inakuwaje?
Kwani kuna shida gani? Kwani hizi nguo ndo ziko peke yake duniani eh? Hebu kwa muelewa basi. Hizo nguo nimezifua, zikikauka utavaa. Rudi tu ndani ukapumzike mpenzi wangu.
Lakini kila nguo zina harufu yake.
Hata kama bwana, twende.
Oa, leo.
Ndiye kaka.
Jamaa changu ananisumbua sumbua na upepo upepo. Sema unajua nini mwanangu? Wajua mimi kitambo nilikupiga na chana mwanangu, unajua kwenye majukwaa haya, masemo sio mashindano mimi nishakanyaga sana unajua mwanangu.
Unazingua Tomu. Yaani wewe mimi nakujua kitambo. Muda wote tupo wote maskani. Sijawahi kusikia ukiimba mwanangu. Baridi. Nipe moja hapo ngoma.
Twende hivi. Nipo maskani na mwanangu leo.
Tupo leo lakini sio jana, tuko mbele tunaangalia maji ni mchana, tunakula vitu sasa tumesi sana. Mara kidogo mwanangu akasiji siju kuchana na mistari mwanangu, jua mimi ni hatari za nilitokea mbali tangu nipe shule ya msingi, japo mimi ni pimbi ya kina minatari, lazima unisikilize, lazima kuniliwaza watoto bado na kinga na dada bado wajinga, mistari bado na shinga na bado na jinga na jinga bado na tinga.
Ah, baba, oa. Baridi mwanangu, mimi sijaelewa mwanangu, nipe nyingine.
Ah, shida yako mbishi.
Baridi na kupigia biti hapo.
Sikia hii hapa sasa. Umenipa biti? Aga. Okay. Aha. Twende, mtoto mzuri malikia, ukimwona anavutia, bado mimi namkamatia, na bado nipe naye, na bado hajaniacha, na bado sijamkana. Tunalaviana, mtoto ataka aje geto anipikie chakula kizuri, na bado niwe naye, bado ananukia vizuri. Tulieni. Oa, oa.
Oa, vipi babu?
Babu.
Vipi babu, vipi babu, vipi? Mimi babu yako.
Eh?
Sijui.
Tongeni basi.
Hebu simama wewe.
Tuongee nini? Nini ambacho tunaongea sisi na nyie? Umenielewa?
Mambo yanaongeleka
Kwani sikiliza wewe.
Kwani blaza?
wazee.
Sikiliza, sikiliza. Unavuta vuta mabangi. Umenielewa?
Changamka bwana.
Sasa tuweze tukaongea tu. Sisi bado hatujaua bana blaza dogo zako.
Tuongee nini?
Eh?
Nini ambacho tuongee?
Kwani shida nini blaza?
Sishike kama hivyo babu.
Blaza.
Usishike kama wewe kama nani usishike.
Tuweze tukaongea tu. Sisi hatujaua blaza, tuweze tukaongea.
Sikiliza, hii ni oda maalum kutoka serikali.
Fresh anaongeleka hayo.
Na ningekuwa na uwezo nisingekubali udhurumu nafsi yangu, moyo ukipenda hatari sana, wala huoni usikila kuambiwa, kumbe ananidanganya, kuona nampenda sana, nyumba wakati wa jua wa mvua ina maana, amenifanya kivuli, umefika usiku amenikimbia, ameliputa penzi japo moyo amenisusia. Maumivu haya yana mwisho wake, nitakula mbivu niache mbichi zake, nimekubali yaishe na aende zake, naipoa chungu changu abebe jiko lake, we katikati